Ngoja. Hii ndio vitu alikataa hapa jana.
Kimi kimi ni se changa korigo ko.
Mr. Speaker, nimeona vijana hapa Jacaranda wamechukua siasa wameweka kwa roho. Siasa usiweke kwa roho, piga siasa ya akili. Hakuna mtu alijua Ruto anaweza ungana na Raila Odinga. Hakuna mtu alijua Raila Odinga anaweza ungana na Uhuru Kenyatta na wafanye kazi. Hakuna. Lakini venye siasa ya Kenya iko, siasa inabadilika. Mimi nawaulizanga kila siku. Leo hii hapa Jacaranda tunasema hatutaki Raila aende pengine aungane na Gachagua ama na Kalonzo. Kesho ukiona Raila ametangaza mwenyewe na mdomo yake ya kwamba hai Raila Amolo Odinga, niko tayari kufanya na Gachagua kazi, niko tayari kufanya na Kalonzo, utakimbia? Utakimbia? Mr. Speaker, siasa imekuja.
Bwana, acha watu hivi vitu waongea Okanga. Mwambie ule jamaa kuja ongee. Wanaongea nini?
Mr. Speaker, oh, I think ningependa kuambia member, oh, kuna kitu nilisema hapa na maybe kuna watu hawakusikia. Sisi Wajaluo tunakuwa na akili ngapi? Hatujai danganya. So mimi kitu yenye najua, kitu yenye nafikiria, Jaluo mwingine nafikiria nafikiria hapa. Mimi kama Mos siwezi support na Mjaluo yoyote. Hatutaki Gachagua asupport Raila. Hatutaki. Na nimesema tuko na akili ngapi? Moja. Na akili yangu na akili hawa ni moja. Kuna Gachagua.
Wacha watu waongee. Hii ni bunge aina gani bwana?
Asante sana.
Hii ni bunge ya
Asante sana Mr. Speaker.
Wewe wale watu waongee bwana. Hiyo ni kukunini watu anaongea na pei. Na kama anaongea na nini? Okanga, usiache hiyo microphone, wale watu wako ujinga. Hiyo ni nini? Yeye anapanga nini na hizi wewe? Sasa hiyo ni nini? Kuja basi upewe microphone uongee. Unaongea nini?
Asante sana Mr. Speaker. Mimi kama Nuru Okanga nilikuwa najadili mada kulingana venye imekuja, na mimi najadili kulingana na akili yangu. Huwezi niweka maneno yako kwa akili yangu. Mimi najadili kulingana venye siasa ya Kenya inaendanga. Siasa ya Kenya inaenda na wave na venye iko saa hii. Huwezi kuja kunilazimisha niongee vitu zako. Mimi naongea yangu, utakuja uongee yako. Siasa ya Kenya ukiweka kwa roho utakufa. Sisi ndio tulikuwa hapa tukisema Ruto hawezi ungana na Raila, na Ruto mwenyewe akasema huyu mzee wa kitendawili siwezi fanya naye handshake. Sasa hii Ruto ako wapi? Raila ako wapi? Sisi tumebaki hapa kung'ang'ana na kupigana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nasema hivi Mr. Speaker, bunge ya mwananchi Jacaranda na bunge yoyote, kwa bunge kuna kuanga na nafasi ya mtu kujiaddress venye wewe unafikiria, sio venye mimi nafikiria ndio wewe ufikirie. Kuja unitakoli hapa kimaneno, wacha kunitakoli na record, inaonekana wewe ni useless person. Nimepigwa moshi hapa. Mr. Speaker, mwisho nataka ni wind up.
Niambie viongozi wa Kakamega County, hiyo mchezo mnafanya Mumias sio mchezo mzuri. Muache hiyo mashini ifanye kazi venye Raila aliweka huko Muhindi, hiyo mashini ifanye kazi. Na MCA Kakamega County, mwache kuwa na tumbo ya magunia. Mnaenda Mumias, mnatishia huyo Muhindi, anawapea pesa, mnakimbia. Nani?
Wanaachia watu nani? Wachia watu nani basi waongee.
Huyo mtoto mmoja ndio akimwoko ni hapa anaanza kelele. Venye mnaeko ndio nitakaa hapa.
Wacha Nuru amalize. Watu wanamweka na uwezi
Venye mnaeko ndio nitakaa hapa.
Wacha kuongea hata
Wacha aongee.
anza tu vile ulianza.
Watu wanamweka na uwezi.
Mr. Speaker, mwisho nataka niseme hivi, nionye ama nitume onyo kule nyumbani, kwa sababu chifu wa nyumbani lazima huyo mzee mwenye alipea mtoto wa 14 years ako na 70 years na yeye ni mtu wa nyumba kumi, ashikwe ama ni kazi itaisha. Mimi nilitangaza kwa hii bunge na Kenya mzima nipate sababu mtu mzima anacheza na watoto wale wanasoma, anawapeana mimba, alafu anapotea, alafu sub chief anakuja kusema ati huyo mzee ameenda amepotea. Natoa order, natoa onyo, huyo sub chief, wewe sub chief wana Mulungu sub location, make sure liwe liwalo, mvua inyeshe, jua iwake, huyo mzee wa 70 years mwenye alipea mtoto wa 14 mimba awekwe ndani. Kama sio hivyo unaenda nyumbani. Na Mr. Speaker, saa zingine mtu akiwa hapa kwa floor ni protect. Na hiyo ndio sherehe